Wiki hii katika stori ambazo zimetrendi tunaanzia Yanga, lakini pia tunaweza tusiseme ni Yanga sana kwa sababu alishawahi kucheza pale, basi tuanzie hapo hapo. Tunaambiwa Yasini ajifunga miwili Singida. Ni kwamba tu aliyekuwa beki wa kushoto wa Yanga Yasin Mustafa ametambulishwa rasmi na klabu ya Singida Big Stars akipewa mkataba wa miaka 2. Sasa Yasini hakuwa na msimu mzuri ndani ya Yanga na mara nyingi alikuwa akianzia benchi, lakini sasa benchi la ufundi la Yanga lilikuwa likiwapa nafasi kuanza kikosi cha kwanza Farid Musa na Kibwana Shomari. Hiyo hapo. Lakini pia stori nyingine ambayo ipo katika stori ambazo zimetrendi ni kwambia tu Nabi afunguka ujio wa Aziz Ki, amesema atafurahi sana kuwa naye katika msimu wa 2022 23 kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao amemfuatilia na amependa pia, na anasema wakati anaondoka injinia aliweza kumwambia bwana huyu atashuka na kweli yametimia. Kwa hiyo Nabi amesema kwamba naamini ujio wa Aziz Ki utatupa nguvu nyingi kubwa sana kuelekea msimu ujao ambao naona utakuwa msimu mgumu zaidi. Kila timu inajipanga sawasawa, tutakuwa na safu bora ushambuliaji, lakini pia kwa ujio wa mchezaji huyu, sio eh? Sawa, lakini pia stori nyingine ambazo zimetrendi siku ya leo ni kuhusiana na jezi ambayo alikuwa anaivaa Mhilu, na taarifa zinasema kwamba mchezaji mpya wa Simba Augustine Okrah ameweza kupewa jezi ya namba 27 ambayo alikuwa anaivaa Yusuf Mhilu, ambapo pia taarifa zinasema kwamba huenda ikawa Yusuf Mhilu asiwe miongoni mwa wachezaji ambao wataitumikia Simba msimu ujao. Lakini sasa pia kunako upande mwingine tunaambiwa Malale atua Mbeya City. Habari za uhakika kutoka ndani ya Mbeya City ni kuwa muda wowote kuanzia sasa watamalizana na aliyekuwa kocha mkuu wa Polisi Tanzania Malale Hamisi. Hadi sasa kocha huyo Mzanzibari tayari yuko jijini Mbeya kukamilisha mazungumzo na vigogo hao ili kuchukua mikoba ya mtangulizi wake Matias Lule raia wa Uganda ambaye amemaliza mkataba wake. Na mwenyekiti wa klabu hiyo Joseph Mlundi amethibitisha Hamis kuwapo mitaa ya jiji hilo kwa ajili ya kumalizana naye. Lakini pia Mzamiru Yasini aongeza mkataba Simba miaka 2. Ni kwamba tu kiungo wa Simba Mzamiru Yassin ameongeza mkataba wa miaka 2 kuitumikia klabu hiyo hadi 2024. Klabu pia Simba imethibitisha kwa hilo. Habari nyingine tunaambia Mtibwa bingwa ligi kuu vijana under 20. Ni kwamba tu Mtibwa Sugar nayo imetoa under 20 imetoa ubingwa wa ligi kuu ya vijana nchini ya miaka 20 baada ya kuifunga Mbeya Kwanza mabao 4-1 katika mechi ya fainali.